Na mtazamaji, sijui kama una habari kwamba mechi ya kwanza ambayo itachezwa kule Katari itakuwa baina ya Katari na nchi nyingine. Sijui kama unaifahamu ile nchi nyingine. Naam, tueleze. Haya, tutakuja kuuliza baadaye tena vizuri. Na pia vile vile kumbuka kumpa support yako mwenzetu Catherine Kasavuli ambaye bado yuko kule hospitali pale Kenyatta Hospital na bado anaendelea kupata matibabu, na unaweza pia kumpa contribution yako kupitia kwenye zile nambari ambazo tulikuwa tumekupa hapo awali. Naam. Kwingineko, wanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia na utetezi wa haki za kibinadamu waliandamana katika eneo la Marereni, kaunti ndogo tu ya Magarini kwenye kaunti ya Kilifi kulalamika dhidi ya ongezeko la visa vya unajisi vinavyodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wetu wa habari za kaunti.
Wanaharakati hao waliobeba mabango walifika kwenye afisi ya chifu na kutaka hatua ichukuliwe dhidi ya maafisa wawili wa polisi wa kituo cha polisi cha Marereni wanaodaiwa kuwanajisi watoto kwenye visa viwili tofauti.
Naomba kuzungumza na polisi na washikadau wote wanaohusiana na utetezi wa haki za kijinsia na haswa haki zinazohusiana na watoto, kwamba tusimame kidete. ODPP tunaomba mkamilishe ripoti yenu, file tunajua kwamba iko tayari ile ya kwanza. Hii ya pili tunaomba kwamba muandae mikakati mizuri, mfast track uchunguzi, askari mhusika akamatwe, aende akale plea, tusubiri kesi vile ambavyo itaamuliwa kulingana na ushahidi ambao utapeana kotini.
Kwingineko, ripoti iliyotolewa na mpango wa kimataifa wa shule za mitandaoni almaarufu GESCI kuhusu utathmini wa masomo humu nchini inaonyesha kwamba ipo haja ya kushinikiza utafiti zaidi ili matokeo ya utafiti huu yasaidie katika uundaji wa sera. Wadau wa elimu waliokutana katika kaunti ya Kiambu walitambua ujuzi kama vile kutatua matatizo, ubunifu na uvumbuzi kwa nyenzo muhimu kwa wanafunzi pamoja na masomo ya kawaida ambayo yanafundishwa shuleni.
Sisi kama wizara ndio tunatengeneza policy, lakini ndio tutengeneze hii policy tunategemea utafiti ambao unafanywa na watu kama hawa jesi. Ndio tumekuja tuone vile wamepata kwa utafiti, ndio tuone vile tutatengeneza policy. Juu policy inatokana na utafiti.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo la Gikandu katika kaunti ya Murang'a wanalalamika kuhusu uchafuzi wa mazingira uliosababishwa na kampuni ya ujenzi wa barabara katika eneo hilo. Wakazi hao walisema vumbi hiyo na moshi unaotoka kwenye kampuni hiyo husababisha matatizo ya kiafya na kuharibu mashamba yao.
Wao wanachota maji kwa mto, hii vumbi hawapigi maji. Wakati wanatoa hiyo lami na kokoto yao hawapigi maji. Hiyo vumbi utasikia mwenzangu akisema kuhusu ati hauwezi lea mtoto pale, hiyo sio mchezo bwana, ni ukweli.
Na kufuatia tangazo la Rais William Ruto kwamba Kenya itaunda simu za kisasa za bei nafuu zaidi barani Afrika katika kipindi cha mwaka mmoja, wawekezaji na vijana wabunifu walikusanyika katika kaunti ya Nairobi kujadili uvumbuzi wa kiteknolojia nchini ambao utatoa msukumo kwa wanafunzi wanaopenda uhandisi na taaluma ya teknolojia.
Now almost every society following us and supporting young professionals and students to attend our conference, to help them to present their project, to tell how important the subject is, and first of all, I think to meet others and to interact with them.